Bingwa wa bara na bingwa wa Zanzibar.
Bara tayari bingwa ameshapatikana.
Si mwaka jana?
Yes.
Bingwa alikuwa Yanga na bingwa alikuwa JKU. Kwa hiyo ndio wamekutana fainali hapa.
Kwa hiyo lile neno ambalo ulisema kwamba Yanga mnakwenda kuzima moto kwenye ofisi za zimamoto imefanya kazi.
Japokuwa walikuwa wabishi kidogo. Kila tukipiga maji wanaongeza kidogo kiwango. Wana timu nzuri. Tunapongeza sana. Nafikiri waliofuatilia michuano ya Muungano wameona pia standard ya soka la Zanzibar lilipo. Wana timu nzuri, wana wachezaji wenye quality. Wanachokosa labda ni ile match intensity. Unajua unapocheza mechi hizi wiki zenye intensity kubwa, unapandisha pia kidogo utimamu wa mwili wa mchezaji. Ndio maana unaona wanacheza game kwa muda mchache tu. Wanaweza kaanza mechi mpaka dakika 70 hivyo kama hawapo hivi. Ila wakiamua kucheza mpira ya 15 unaona kuna quality zipo pale ndani. Kwa hiyo naamini hata finali itakuwa finali nzuri kwa sababu JKU nao wametoa yani sio kutoa, wamefukuza watu wawili hapa waliokuwa na midomo sana. Maana wale hawajatolewa.
Hawajawatoa, wamewafukuza.
Wale wamefukuzwa watu wawili wenye midomo. Hussein Masanza na asa wale wako watatu. Thabiti Zakaria, Hussein Masanza na Hashimu Ibwe. Wale hawajatolewa, wamefukuzwa. JKU sio kiboko. Na sisi tutakwenda kwa tahadhari sana kwa sababu nimeona sasa watu wanataka kutupanda kichwani sasa. Kama wanataka kutupanda kichwani. Kwa hiyo tusipoweka umakini hapa inaweza ikatokea la kutokea hapa. Tukafika pale bandarini tukazomewa. Sasa tutaki hayo mambo. Kwa hiyo tutaweka juhudi kubwa na nimemuomba pale Vice President ikiwezekana, si vya kwetu, si wa kwetu. Basi Prince Dube, Duke Abuya, Pacome Zouzoua wapande tu boti. Waje tu wa enjoy. Si wachezaji wetu wana shida gani? Waje tu enjoy pamoja. Kwa sababu unaona kama leo hapa ngoma inapigwa, afu watoto wanapiga sana buti, papa papa ikaa ngumu. Ukiwa kama unaona hapa kupita fulani hapa ingiingia kidogo tu unajua ile. Kwa hiyo nafikiri finali Yanga itakuja tofauti kidogo.